Muhimu kuvizingatia, kuongeza ufanisi mzuri, kukaribisha watu ambao wanaweza kuinvest katika mziki wangu. Umeona, ndio hicho tu kikubwa. Yeah.
Sholo. Baadhi ya wasanii wengi sana sasa hivi wanaogopa kabisa kwenye show Sholo Mwamba asiwepo, kwa sababu Sholo anapopanda yeye tu jukwaani mashabiki wanapagawa. Yaani wasanii wanajiona kwamba wao sio wao mbele ya Sholo Mwamba. Sholo, unawaambia nini wasanii ambao wanakuogopa wewe?
Unajua kweli unachokisema sio uongo. Unachokisema ni kweli. Napata komenti nyingi sana kutoka kwa wasanii wengi, hasa wanaponiona nipo kwenye show. Wanasema hawataki Sholo Mwamba amtangulie, bora Sholo Mwamba awe wa mwisho. Kwa maana hiyo ni jinsi gani kama unavyokuambia mwanzo kwamba Sholo Mwamba sasa hivi ni mkubwa, kwa maana kuna vitu tu ambavyo natakiwa hela yangu ninayoipata kwenye mziki niifanyie mziki. Umeona? Kwa maana hiyo tu mimi namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuniweka. Kuna vitu vizuri na vingi ambapo nipo na uhai wangu vitakuja. Kwa maana hiyo tu kumwomba Mwenyezi Mungu. Umeona? Lakini naamini kwa nafasi niliyokuwa nayo, ni nafasi kubwa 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 kubwa, kwa sababu kwani wasanii wangapi wapo wameshindwa kumchezesha Rais Singeli, lakini mimi nimemchezesha. Mimi ni nani? Kwa maana hiyo naona kabisa kama ni bahati, kama ni nyota, umeona, kama ukubwa wa mziki wa Singeli basi ni upo. Kwa maana hiyo tu kutuliza akili, kuangalia Watanzania wanataka nini na mziki unahitaji kitu gani ili tuweze kupata hayo mafao, kama kwa sababu mziki ni unaimba ili mradi upate riziki, umeona, yani upate riziki kwa kiujumla. Kwa maana hiyo tunaamini na sisi tunapopata mziki, tunapofanya mziki na tumetoka uswahilini, maisha ya kimaskini, kwa maana tutapata riziki kutumia mziki huu. Kwa maana hiyo tu kumwomba Mwenyezi Mungu atupe heri, atuongezee riziki zetu, umeona, ili mambo mazuri yaje.
Siku gani ambayo hutakuja kuisahau ya mafanikio?
Kusema kweli, siku ambayo kwa sasa hivi mpaka sasa hivi siwezi siku kuisahau ya mafanikio kama siku ambayo nimemchezesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. I say kwangu imekuwa ni siku ya mafanikio kwa sababu yani naamini ile ni historia yangu tu. Yani hata iweje, kwa sababu kampeni ndio ishaisha. Yani hata iweje, hata iweje.
Ni msanii wa aina gani ambao sasa hivi ukipanda naye jukwaani unahofia la jamaa anaweza kanikimbiza? Ni msanii gani?
Kusema ukweli, hakuna msanii yoyote ambaye naweza nikasema ninapopanda jukwani kutakuwa na tashtiti, yani mimi nitaogopa. Umeona, kwa sababu wasanii imekuwa kawaida mtu anapopanda juu akisikia shangwe kule linalia sana, huku anaogopa mwenzie, anaona mimi nitashangiliwa hivyo. Lakini mimi naamini sasa hivi nikienda kwenye show yoyote ile nitashangiliwa na watu watafurahi, wataenjoy, kwa sababu na vitu ambavyo kila siku najitahidi kubadilika badilika. Kwa maana hiyo tu Watanzania wajiandae tu kusikiliza muziki mzuri.
Sholo, kuna mmoja wa wasanii wa Singeli nilikuwa napiga naye interview, alisema mimi kama mimi sasa hivi na waangalie wasanii wa Bongo Flava na sio wa Singeli. Tanzania hakuna kama mimi. Yule jamaa anaitwa Dula. Bwana, unafikiri Dula na wewe ukiandaliwa mchuano nani atakaa? Nani atamkalisha mwenzake?
Yani kwanza no comment, kwa sababu kwanza akamchezeshe rais alafu ndo aje kushindana na mimi kwanza. Yani mwanangu mzee baba, sasa hivi hakuna kubishana na mtu, tunajua zile. Yani mimi ukiniuliza nakwambia tu nenda kaimbe mziki kamchezeshe rais basi, alafu ndo uje kwangu mimi. Kwa maana hiyo rais mwenyewe ameona mimi nafasi yangu ni nafasi gani kwenye mziki wa Singeli, au sio? Na ndio maana akaona lazima nimpe zawadi Sholo Mwamba. Zawadi yangu ndo kama unavyoiona vile. Kwa sababu gani? Kwa nini wasanii wengi wameenda kuimba lakini rais hajasimama kwenda kucheza? Kwa maana hiyo ni jinsi gani mimi Mwenyezi Mungu amenitunukia kitu hicho. Kwa maana hiyo hivi vingine tu zilizobaki ni mbwembwe tu. Umeona?
Neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu mimi nawapenda na nina vitu vikubwa na ambavyo nakuja kuvifanya. Kwa maana hiyo tu watarajie vitu vizuri.
Bwana Sholo, asante bro.
Baridi aisee.
Poa.